Diamond Platnumz amewanyoshea mikono juu Mbosso Khan Mshedede, Muhindi wa Kusini na ZUCHU. Kitendo cha wasanii wa lebo ya WCB Wasafi, Mbosso Khan Mshedede na ZUCHU kutawala namba za juu, yani 1 na 2 YouTube kwenye nyimbo 20 zinazotrendi nchini kimemuibua Diamond Platnumz na kusema ya moyoni. Ameamua kufunguka ya rohoni, ameamua kuwanyoshea mikono wasanii wake hawa wawili. Simba ameposti kupitia Insta story yake na kuandika, ndio maana sipendagi Wasafi watoe nyimbo, maana wakitoa ndio wanakuwa haya. Yani hapendezwi na Wasafi kutoa nyimbo kwa sababu wakitoa ndo yanakuwa haya. Nyimbo zinazokimbiza sana, nyimbo zinazokimbiza za wasanii hao ni Amepotea ya kwake Mbosso Khan Mshedede na Utaniua ya ZUCHU ambaye ni Video King ni Diamond Platnumz. Huku nyimbo hizi zikiwa ni ya kwanza na ya pili, ambayo nyimbo ya Mbosso Khan Mshedede ikiwa na viewers 2,200,000 ndani ya siku 13, lakini nyimbo ya ZUCHU Utaniua ikiwa na wiki 3 ikiwa na viewers 500,400,000 ndani ya wiki 3. Moja nyimbo hizo ambazo zinaendelea kufanya vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii. Sasa Diamond amekuja na kuandika hicho alichokiandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kwenye Insta story kwamba ndio maana huwa hapendezwi na wasanii wake kutoka kwenye lebo yake ya Wasafi kutoa nyimbo, kwa sababu wakitoa huwa wanashika namba za juu, huwa wanazikamatilia namba za juu zinakuwa za kwao. Kwa hiyo kitendo hicho Diamond Platnumz amewanyoshea mikono wasanii wake hawa. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao baada tu ya Diamond Platnumz kuwanyoshea mikono wasanii wake hawa wawili ambaye ni Mbosso Khan Mshedede, Muhindi wa Kusini na ZUCHU kipenzi chake huyu. Hapa akaja akaweka emoji za makopakopa akanyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wasafi ni kama maji tu, upende usipende utayaoga tu. Akaweka emoji za kucheka. Mwezi mzima wanaweza shika namba 1 kama hamna wasanii wengine wameachia nyimbo ka. Wasafi ni kama maji, ukiyakataa kuyaoga basi utayanywa, utanawa, utafanya kila kitu. Yani Wasafi ni kama maji, wanaweza wakashika namba 1, yani mwezi mzima utafikiria wasanii wengine hawajaachia track. Lakini huyu akaja akawanyoshea mikono, nimekubali jamani, hizi namba hazidanganyi, huu ndo ukubwa wa wasanii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond acha hizo wewe, eti ndo maana hupendi eti wasanii wa Wasafi watoe nyimbo, umenichekesha kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Diamond ni mnafiki sana jamani. Lakini hongera yao jamani, wamefanya vizuri, inapaswa tuwapongeze. Lakini huyu hapa akaja akaandika na yeye comment yake akisema kwamba da kweli bana wanaongoza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna siku Harmonize alikamata namba za juu peke yake. Kuna siku Harmonize alikamata namba za juu peke yake. Lakini huyu hapa akasema Bigi ni mkwala, ukimsikiliza unaweza kuacha mziki. Bigi ana mkwala, ukimsikiliza unaweza kuacha mziki wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yupo sahihi, maana ni miziki yao inapigwa vita kama ugonjwa wa ukimwi. Lakini huyu hapa akasema ni kweli, eti ZUCHU wa kike, lakini akitoa video lazima ifikishe viewers milioni 1 kwa siku moja, ni mara chache sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna Rayvanny katoa video 10, hiyo kapo nyie midomo kama mingi sana. Mange ametoa EP, King Kiba, Nandy wengine, ila ndo hivyo, Tanzania mziki upo Wasafi tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ebu Lavalava Queen Darleen watoe nyimbo tuone kama itakuwa hivyo jamani. Oh, Lavalava Queen Darleen watoe nyimbo tuone kama itakuwa hivyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amesahau alivyomvuta Dulla Makabila hapo trending, amesahau mikwanja ya Roma Stamina Ilivyoisambaratisha WCB hapo juu. Sasa mbona mnajisahau? Watanzania tumeumbiwa kusahau jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba ndio maana hata siku moja siwezi kumshabikia Mondi, jamaa ana sifa sana huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli mtupu, ni ukweli mtupu, no one trending hadi Kenya ni WCB tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba brandi kubwa hapo bila promote wala hamna show. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kajamaa na sifa ni hizi hizi. Lakini huyu hapa akasema kwamba Komando ZUCHU WCB mgongoni. Lakini huyu akasema kwamba namuombea Mungu awasimamie, namuombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu walimtuma akomenti alafu waje wamposti Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana Mnyamwezi huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama haumjui huyu waweza zani Wasafi sijui ni kitu gani. Kama haumfahamu Diamond Platnumz unaweza sema Wasafi sijui ni kitu gani. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.